Mbalimbali. Tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika mtego wa ufisadi unaoisubiri Ukawa. Lakini kuna baadhi ya mambo yameorodheshwa hapa. Kuna UDA, mikataba ya UDA, kuna nyumba za jiji, kuna zabuni mbovu, kuna maeneo ya wazi, kuna mabango na Kariakoo. Kwa hiyo utapata kufahamu kitu gani ambacho kimekusudiwa kwenye habari hizi utakaponunua nakala yako. Askari watimuliwa kazi kwa wizi wa mafuta ya ndege, habari inapatikana ukurasa wa 3 wa 33. Dr. Shein kuapishwa leo akiwa na asili ya umoja wa kitaifa. Rais John Magufuli avikumbuka ruzuku vyama vya siasa nchini. Wabunge wa CUF Zanzibar kufanya kazi kivyao. Makonda azishukia gereji bubu grosari za mitaani. ACT Wazalendo yamvaa Ndugai. Siku moja baada ya bunge kupangua kamati za kudumu za bunge kwa madai ya kukithiri kwa vitendo vya rushwa, chama cha ACT Wazalendo kimeeleza kushangazwa na bunge kugeuka sehemu ya rushwa. Aidha, kimemtaka spika wa bunge Job Ndugai kufanya uchunguzi kwa kamati zote zilizotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa ili kubaini ukweli na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao mara moja. Mhasibu afungwa miaka 23 jela. Ukurasa wa 3. Jela maisha kwa kulawiti. Diwani aliyefariki kwa kuanguka mtini Arusha kuzikwa Jumamosi. Kikao bodi ya barabara Arusha chavunjika. Ukurasa wa 4. Huduma za treni ya abiria Dar Moro Dodoma zaanza. TRA yasema EFD za bure ni kwa baadhi ya sekta tu. Doris Foundation yapewa mashine kwa watoto njiti. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Kumradhi mtazamaji. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, NIDA yasema saini haibatilishi kitambulisho cha taifa. Umeadaa CCM yakubali yaishe. Magufuli kuhudhuria kuapishwa kwa Shein. Spika wa Pilato rushwa kamati za bunge. Ukurasa wa pili, Magufuli kuhudhuria kuapishwa kwa Shein. Sara Dumba aagwa. Polisi watatu watuhumiwa kuiba mafuta ya ndege Dar. Spika awa Pilato rushwa kamati za bunge. NIDA sema saini haibatilishi kitambulisho cha taifa. Umea wa jiji da CCM ya kubali yaishe. Watumishi wasio na sifa watakiwa kuondoka. Zahanati ya Izumbwe yateketea. Katibu wa hoji walimu kutopandishwa. Ni katibu wa chama cha walimu Tanzania mkoa wa Kilimanjaro Ali Mbaga amesema swala la walimu kupandishwa vyeo bado ni tatizo kubwa. Watendaji nishati na madini watakiwa kukusanya mapato. RC Arusha alia na watendaji. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Zanzibar hapatoshi, ni katika sherehe za kuapishwa Dr. Shein leo, wananchi watangaziwa ni siku ya mapumziko. Salamu za pongezi za miminika kutoka kila kona. Polisi watatu wasimamishwa kazi kwa wizi, mmoja licha ya kuiba alipandishwa cheo. TAKUKURU yatinga sakata la Mlungula kwa wabunge, sababu za ongezeko la joto za tajwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Anne Kilango icharukia TANROADS Shinyanga, Majaliwa kukabidhiwa ripoti ya vikundi. TRA yawajengea uwezo watumishi wake. TCRA yasema wasilisheni malalamiko kuna kuhusika. Sadiki amtaka Makonda awe karibu na viongozi wa dini. Mhasibu wa wafugaji atupwa jela miaka 23. TAKUKURU atoa elimu kwa kutumia ofisi inayotembea. Zanzibar hapatoshi, sakata la Mlungula la ikumba bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Polisi watatu wasimamisha kazi kwa wizi. Kamati ya bunge yaiweka kiporo UDA. Halmashauri Bunduli kuteta tena na TIB. Habari za kimataifa, IS wadai kuhusika na shambulio la kigaidi Ubelgiji. Picha za washukiwa za naswa. Msako kila kona. Kamanda wao akiwa makao makuu ya jeshi. Waathirika wa pombe haramu wadai fidia. Majira yasema imeandika Shein kuapishwa, JPM kushuhudia, ulinzi kuimarishwa kila kona visiwani Zanzibar. Serikali atakayounda yasubiriwa kwa shauku. Vita ya uspika yaanza Zanzibar.9 wajitosa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Mbunge Chadema alazwa taasisi ya moyo. Mabadiliko ya kamati za bunge hayana harufu ya rushwa, ni maneno ya Spika Job Ndugai.
Makonda ahaidiwa na balozi wa China. Waziri mambo ya ndani atumbua askari uwanja wa ndege. Sheria kuhusu wazee ya nukia. Tatizo la ajira laiumiza serikali ya Rais Magufuli. TMA yakiri kuongezeka kwa joto. Ofisa TRA mbaroni kwa tuhuma za rushwa. RC agiza msako mkali wa washiriki watumishi hewa. Mbunge Chadema alazwa taasisi ya moyo. Mabadiliko ya kamati za bunge hayana harufu ya rushwa, ni maneno ya spika. Vita ya spika yaanza Zanzibar, 9 wajitosa. Gazeti la Mwananchi limeandika bunge mikononi mwa TAKUKURU ni wale wanaotuhumiwa kwa rushwa, taasisi nazo zaguswa. Wenye viti waliong'olewa wafunguka, spika atoa neno. Watumishi 600 TRA waandaliwa katika sekta za gesi na mafuta. Shahidi yasema namba tatu za simu zilisaidia kunasa watuhumiwa. Dumba aagwa Njombe, kuzikwa leo Dar es Salaam. Waliofariki kwa dalili za Ebola wazikwa na serikali. Kiti cha UPDP chayeyuka, utata wazidi Zanzibar. Ofisa mdhamini wa tume ya uchaguzi Zanzibar Zeki Al Mohamed Dadi amesema mshindi wa uwakilishi katika jimbo la Ziwani ni Suleiman Ali wa CCM na si Asa Ahmadi wa UPDP aliyetangazwa awali. Rais Magufuli Museveni wampelekesha Uhuru. Mchakato wa kumpata naibu meya da wa anza. Waliofariki kwa dalili za Ebola wazikwa na serikali. Wabunge mikononi mwa TAKUKURU. Magufuli Museveni wampelekesha Uhuru. Naibu waziri aagiza watatu JNIA watumbuliwe majipu. Hukumu dhidi ya Kubenea Aprili 13. Sadiki asema udini uliniumiza da. SSRA yakanusha PSPF kufilisika. Kishimba akana kugawa vipeperushi. Watendaji kortini kwa rushwa ya shilingi 700,000. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza lenyewe limeandika kashfa yaingia bungeni, na kuna nukuu mbalimbali hapa. Kuna nukuu ya spika wa bunge Job Ndugai ambaye akisema kama bunge hawa hawana jukumu la kufanya uchunguzi kwa dhidi ya wabunge, lakini kuna mamlaka husika ambazo zinaweza zikafanya kazi hiyo na kutoa ripoti kwa spika wa bunge. Lakini kuna nukuu pia ya bosi wa TAKUKURU hapa Valentino Mlowola akisema kazi yetu ni kuchunguza kwa wale wote wanaohusishwa na rushwa, lakini kama uchunguzi utabaini na kwa kesi hii uchunguzi utafanyika kwa wabunge wote ambao wametajwa katika kashifa hiyo ya rushwa. Lakini kuna maneno ya Mbinga hapa ambaye ni mbunge huyu, mbunge wa Mbinga ni Sixtus Mapunda. Yeye amesema anaamini kwamba uchunguzi kwa wabunge utafanywa na hii inadhihirisha zaidi ni mwendelezo wa mfumo wa zamani wa rushwa. Kama mbunge hatakiwi kuingia katika kashfa ya rushwa. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika TAKUKURU yajitosa rushwa bungeni, yaanza uchunguzi mara moja. EWURA yamtetea Martha Mlata. Hukumu ya Saidi Kubenea Aprili 13, joto la itesa dunia nzima, ni habari inayopatikana ukurasa wa 6. Ndege bila rubani kudhibiti ujangili. Samatta ibeba Stars. Tutaiangalia hii habari ya michezo tutakapofika kwenye michezo. Masauni asimamisha watatu zimamoto, Dokta kuhapishwa. Sadiki asema sitasahau 2010. Ndege bila rubani kudhibiti ujangili. Mbunge wa Chadema kupitia jimbo la Moshi, kupitia Chadema, huyu ni mbunge wa Moshi vijijini Anthony Komu amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. EWURA TAKUKURU ajitosa bungeni, EWURA ajitetea, bunge la tetea uhamisho. Hukumu ya Saidi Kubenea ni Aprili 13. Rai nguvu ya hoja limeandika Rais Magufuli aitesa CCM, kasi, kauli, maamuzi na misimamo ya Rais John Magufuli vinatajwa kuwa mwiba mkali kwa Chama cha Mapinduzi, hali inayoibia joto la mateso kwa chama hicho atakapokabidhiwa kijiti cha wenyekiti.
Viatu vya Lowassa vizito. Kwanza Chadema ilikuwa na mvuto mgombea urais, naye alikuwa na mchango mkubwa sana kwetu. Mzee yule ana nguvu na wafuasi wengi, hivyo ana jina kwa taifa. Hii ni nukuu. Mbunge Monduli Julius Malanga amesema viatu vya aliyekuwa mbunge jimbo hilo miaka 25 Edward Lowassa ni vizito. Hata hivyo atajaribu kuiga kwa umakini mazuri yote aliyofanya waziri mkuu wa zamani ili aache alama iliyofutika kwa wapiga kura. Ukawa kuikabili CCM Zanzibar. Na mtazamaji, tuhamie kwenye habari za michezo, na hapa kuna gazeti la burudani ambalo lenyewe limeandika Yanga Soka Club ya ivuruga Al Ahly, wanachama watoso wa Misri, Stars inogire Samatta atesa, Messi amvunja mkono mwanamke, maskini Raheem Sterling. Ni habari inapatikana ukurasa wa 24. Abdi Banda haponi. Ndivyo ilivyoandika gazeti la burudani, lakini kuna habari nyingine inasema Ronaldo mkarimu sana. Bare apata mwana, Ronaldo mkarimu sana. Mabaunsa msimeze vitamini, Zola D adai wengi miili yao kama puto. Leo maji ya shingo, wachezaji Mayanja wachunguzwe Simba. Mbeya City njia panda. Kumekucha michuano ya kikapu. Uchaguzi umeiacha FIFA vipande vipande. Mwisho wa utawala wa Al Ahly kwa Yanga. Nike ilivyopiga talaka mastaa hawa. Man City asema tutamsajili Messi, maskini Raheem Sterling. Mashoga wa mponza Pacquiao, ugaidi waitisha UEFA. Ushindani wa mkosha Joketi. Rupela yamjezia mashabiki Alikiba. Ni star muziki wa kizazi kipya King Kiba au Alikiba kwa wimbo wake wa Rupela amemsaidia kuongeza mashabiki ndani na nje ya nchi. Alisema kuwa anashukuru mashabiki kumpa ushirikiano wa kutosha kila anapoachia nyimbo zake. Alisema kuna baadhi ya watu wakati anatoa wimbo huo walikuwa wanamkatisha tamaa, lakini anashangaa wamezidi kumuongezea mashabiki wa ndani na nje ya nchi. Neyo Mitego, nimeteseka sana. Harmonize, shukrani tele kwa mama yake. Tiwa Savage ajitangaza bondeni. The Genius ampiga pingu JK Aiko. Femi Branch kumbe mbovu. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Samatta ing'arisha Stars, TFF ya ufyata kwa Simba, kipindi cha pili hatari uwanja wa Taifa. Jumla ya mabao 84 yamefungwa na nyota 28 kwenye uwanja huo mkubwa zaidi nchini, ikiwa ni asilimia 22 ya magoli yote 383 VPL msimu huu. JKU ajitosa ni netball Afrika Mashariki, Toto kuzinduka kwa African Sport leo, ni kiulizo hicho. Jambo Leo limeandika Stars yaiua Chadi kwao. Timu ya taifa imefufua matumaini ya kuwania fainali ya kombe la mataifa Afrika AFCON mwaka 2017 baada ya mchezo uliopigwa uwanja wa Omni Sports Idris Mahamat Ouya mjini N'Djamena. Bao pekee la Stars lilifungwa na nahodha wa timu hiyo Mbwana Samatta ambaye anacheza soka la kulipwa katika timu ya Genk. Simba yaishtaki TFF serikalini kuhusu Yanga. Stars yaikanyaga Chad. Samatta haibuka shujaa. Nape kusimamia malalamiko Simba. Simba rasmi yaishtaki TFF kwa Nape. Yadai kuna harufu upangaji wa matokeo ligi kuu. Banda awekwa kikangoni Simba. Samagol huyo Mapro Simba Yanga Azam watoswa kwao. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza yenyewe limeandika Samatta awa shujaa dhidi ya Chad. Abdi Banda apewa siku mbili. Simba.